Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mado Mandala. Naam, na asubuhi ya leo nahisi tukapate kujifunza jambo lingine hapa, tukapate kujifunza jambo fulani hapa, na nahisi kutia mtu moyo kwamba sometimes unaweza ukafikiria kwamba kuna vitu ambavyo Mungu anavifanya na anavifanya by mistake. Unaweza ukafikiria hivyo. Unaweza ukafikiria kwamba Mungu amekusahau. Unaweza ukafikiria kwamba ulizaliwa by mistake kwa sababu ya mambo ambayo unapitia. Wakati mwingine kuna changamoto unapitia na ukiomba Mungu hajibu mpaka unashindwa, God, was I in the plan ya kuzaliwa ama it just happened? Kuna maswali mengi unaweza ukajiuliza kwa sababu ya hali ambayo unapitia. Lakini kile ambacho nahisi kujuza asubuhi ya leo ni kwamba usikate tamaa. God never makes a mistake. God never. Now, niruhusu basi tuangalie kisa kimoja. Of course, kuna visa vingi kwenye Biblia, lakini niruhusu tuangalie katika kitabu cha Kutoka, Exodus sura yake ya 3, Exodus chapter 3 from verse 11. Tusome tu, unaweza soma from verse 11 uende mpaka chapter 4, lakini basi niruhusu kwa ajili ya muda wangu tusome kitabu cha Exodus chapter 3 verse 11 and 12, alafu tuvuke chapter 4 verse 10 to 12. Kwa hivyo basi nirukaruka hivyo ndio angalau point ambayo nataka uweze kuipata kwa muda mfupi. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mado Mandala kwenye himizo asubuhi ya leo. Niwapo ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nami, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Just click your neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo narudia tena, hapa chini ya video kuna neno subscribe. Click tu kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale hapa chini kuna comment section, weka comment yako. Hapa juu kuna link, highlight, copy then paste kwenye Facebook page yako na kadhalika kwenye status, na Mungu akutende wema, tuhubiri pamoja, au sio? Na vile vile pia kuna alama ya kengele, click ya alama ya kengele, alafu thumbs up inamaanisha like, click pale, nitakuwa vema zaidi. Naam, of course all that at no cost, ni zero cost, eh? Kwa hivyo ni kunisaidia tu tushikane kwa pamoja, tuwe familia kubwa, tuhubiri injili hii pote kote kokote. Naam, kitabu cha Kutoka, niruhusu tusome pale Exodus chapter 3 verse 11 and 12. Maandiko yanasema vipi? Kwamba lakini Mose akamwambia Mungu. Ni wakati ambapo Mungu alikuwa amekutana na Moses at a burning bush, so anamtuma aende aokoe wana wa Israeli. Kwa hivyo Musa naye anasema hivi, lakini Mose akamwambia Mungu, mimi ni nani hata nimwendee Farao na kuwatoa Waisraeli nchini Misri? Mungu akamwambia, mimi nitakuwa pamoja nawe, utawatoa watu wa Israeli utawatoa watu wa Israeli na kuja kuniabudu mimi Mungu juu ya mlima huu. Hiyo itakuwa ishara kwamba ni mimi Mungu niliyekutuma wewe. Tuvuke sura ya 4 mstari wa 10 hadi 12. Maandiko yanasema hivi, lakini Mose akamwambia Mwenyezi Mungu, ewe Bwana Mungu, mimi sina ufasaha wa kuongea tangu zamani, hata baada ya wewe kusema nami mtumishi wako, ulimi wangu ni mzito. Hapo Mwenyezi Mungu akamuuliza, ni nani aliyeumba kinywa cha mtu? Ni nani amfanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi, aone au awe kipofu? Je, si mimi Mwenyezi Mungu? Basi nenda, mimi nitakiongoza kinywa chako na kukufundisha cha kusema. Wow. Wow. Nikiangalia namuona Musa, of course, nahisi itakuwa napata kuendeleza kesho. Nahisi tu jambo tofauti likija pale, lakini tutapata kuendeleza kesho zaidi. Lakini kwa sasa basi namuona Musa ambaye amefika mahala ambapo ako very determined kwamba anajiona kwamba hafai, anajiona kwamba yeye, mpaka anajiuliza pale mwanzo pale tulisoma mstari wa 11 sura ya 3, alikuwa anauliza kwamba lakini Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata nimwendee Farao? Who am I? Unajua Musa anakumbuka alikuwa kule akatoroka. Anashinda, huyu Mungu ni kama hakumbuki nilitoroka katika hiyo nchi. Huyu Mungu ni kama hakumbuki mimi. Akisonga mbele kidogo anasema, yani anajaribu kutafuta visababu, anamkumbusha Mungu. Na Mungu anajua. Mpaka anafika mahali anamwambia, mimi nakuwa kigugumizi, mimi nakuwa mtu ambaye maneno hayatoki haraka. Kwa hivyo nitaendaje mbele ya Farao? Atanisikizaje? Ata take time kunisikiza. Kama Mungu anakusikiza, je Farao? Swali linajiuliza, kama Mungu basi ametenga muda wake anakusikiza, je Farao atakusikiza? Lakini basi ukiangalia alikuwa anatafuta visababu. Ni kwa sababu alikuwa anaona hapa Mungu ni kama umefanya mistake. Mungu ni kama hapa hukujua kile ambacho, ni kama hukumbuki, ni kama umesahau Mungu.
Alikuwa anaona hivyo, nafikiria hivyo, kwa sababu alikuwa anatoa visababu akitaka amconvince Mungu, ndio Mungu achange plan zake, Mungu abadilishe mipango yake, kwa sababu anaona hapa Mungu akumbuki. Lakini wacha nikwambie, nimekuja tu asubuhi ya leo kuambia kwamba Mungu hafanyi makosa. God does not make mistakes. Kile amekusudia kufanya, yeye hukifanya. Na kama basi ameamua kukifanya, then hajafanya mistake. Mungu kukuchagua wewe kuwa kiongozi pahala ambapo upo, it is not by mistake. God has a reason for everything. God has a purpose for everything. Wewe kuzaliwa, unafika mahali unajiuliza mpaka unajua, niliona kwenye gazeti, ilikuwa ni hapo jana. Kuna jamaa mmoja ambaye ameapply kwa mojawapo wa hospitali, anataka auawe kwa hiari. Yani yeye mwenyewe ameenda kwa hospitali anamwambia mimi nime give up kwa maisha, kwa hivyo na nataka mnidunge sindano ya kufa. Amesema kwa hivyo ameapply na amebook kwamba yafaa aende kule, mipango iko sawa, si nchini Kenya, maana Kenya hiyo hairuhusiwi, kwa hivyo ni katika taifa lingine. Ameapply na anataka akufe kwa hiari, kifo cha uchungu, anataka akufe tu. Of course ana sababu zake, lakini napoangalia pale nasema kwamba wewe unafika mahali unafikiria kufa kifo cha uchungu. Mungu ambaye amekuweka hai, do you think amefanya mistake? Wewe ambaye unafikiria kwenda kujitia kitanzi, do you think God alifanya mistake kufanya mamako mzazi akapata ujauzito, baada ya kupata ujauzito akaulea miezi yote 9, ukazaliwa bila kufa wakati ulipokuwa unazaliwa, umekaa hai mpaka saa hii. Kuna wakati ulikuwa mgonjwa ukapona, lakini Mungu amekulinda, amekuhifadhi, na baada ya kuhifadhi you still feel it's a mistake. God does not make a mistake. Mungu hafanyi mistakes. Mungu anajua chochote kile ambacho amekusudia na anakifanya kwa wakati wake. Kwa hivyo popote pale ulipo, nahisi kujuza kwamba kuzaliwa kwako was not a mistake. Hata kama mamako mzazi alinajisiwa, it was not a mistake. Hata kama mambo yalifanyika ikawa ni kugumu, hata kama ulifika mahali ulizaliwa wakati out of wedlock, it was not by mistake. Mungu anajua, kama maandiko yanasema hivi. Number one, anajua idadi ya nywele kwa kichwa chetu. Number two, anajua mwisho kabla ya mwanzo. Yani, all power belongs to him. Nothing is too hidden from our God. Nothing is too hard for our God. Mungu alikuwa na uwezo wa kuzuia mamako kunajisiwa, lakini akanajisiwa. Mungu alikuwa na uwezo wa kuzuia wazazi wako kuaga dunia, lakini aliruhusu. Wakapata ajali wakaaga dunia, ukabaki ukasema, why, mbona nimebaki kwa hii ulimwengu peke yangu? Mbona basi ungeaga pamoja nao, ulikabaki hai? Mungu hafanyi mistakes. God does not make a mistake. Moses alifikiria kwamba hapa Mungu amefanya mistake, ni kama Mungu haelewi, mpaka anakumbusha Mungu kwamba mimi ni kigugumizi. Na alafu Mungu, unajua Mungu ni wa ajabu. Unaona vile alivyomjibu Mungu, alimwambia katika mstari huu wa 10 tukiendelea, naam, mstari wa 11, hapo Mwenyezi Mungu akamuuliza, ni nani aliyeumba kinywa cha mtu? Ni nani amfanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi, aone au awe kipofu? Yani Mungu anamwambia uwezo huu wote nani aliye nao? Kwa hivyo napoangalia pale, si mistake nimefanya, nimekuchagua na kusudi. So whatever that you are going through, mpendwa msikilizaji, wewe ni mlokole, unampenda Mungu, wewe ni mchungaji, wewe ni mwimbaji pale kanisani, wewe ni kiongozi, wewe ni asha, wewe ni una wadhifa ule, unamtumikia Mungu, lakini kuna mambo unapitia, si by mistake. Usikate tamaa, don't throw in the towel. Usifike mahali ukasema huyu Mungu hanipendi. Hapana, God has you covered. You know, hata wakati ambapo wakumbuka Ayubu, wakati ambapo nakumbushwa kuhusu Ayubu ambaye alifika mahali kikaumana, mambo yakawa si mambo. Lakini unaona vile ambavyo alienda kushtakiwa na shetani, akaenda kumshtaki akasema, unajua ni wewe umemlinda sana, umemzingira sana, wewe unajua hivi na hivi. Kwa hivyo akawa anashtakiwa kwa sababu Mungu amemlinda. Wajua kwamba Mungu ameweka ulinzi wake juu yako. Na hata akiruhusu shetani, kuna pale ambapo amruhusu afike. Aliambia shetani, naam, unaweza ukamvamia vile ambavyo nafikiria, lakini usiguse, usifike mahala hapa. Akamwekea mpaka. Kwa hivyo hata mimi nawe kuna pahali ambapo shetani amewekea mpaka, hata kama amefika mahali amekuwa too much, lakini kuna pahali afiki, kwa sababu Mungu anajua ameruhusu kile ambacho anajua unaweza ukashinda. Kwa hivyo usikate tamaa. Mungu hakufanya makosa. Mungu hakufanya mistake kwa kufanya ukuwe vile ulivyo. Hata kuzaliwa kwako si mistake. Chochote kile ambacho wapitia si mistake. Kwa yule mke ambaye ulioa, kuolewa na yule mume ambaye uliolewa, it is not by mistake. Oh. Wengi tunafika mahali shetani anadanganya, huyu mke ambaye ulioa sio yule Mungu alikusudia. Huyu mume ambaye umeolewa naye si yule ambaye, kwa hivyo ulifanya mistake, kwa hivyo achana naye. Oh, yule ambaye Mungu alikusudia. We, na saa hizo Mungu anachukia talaka. Kwa hivyo unapotaliki yule, Na si kwa sababu anakupiga anataka kuua, si unamtaliki tu kwa sababu unaona hapa si Mungu. Kwa hivyo unapoona hapa si Mungu, basi unatoka kwa mapenzi ya Mungu kabisa. Na ndio shetani anataka. Do you know mbinu ya shetani huwa nini ipi? Number one, anataka ufike mahali uone kama Mungu amekutenga, amekuacha, ukasirikia watu. In fact, kwanza unafikia mahali unakasirikia watu, watu ambao ilikuwa wakusaidia na wamekataa kusaidia. Na saa hizo unasema, na baada ya kukataa hao watu unajitenga, unakuwa peke yako. Baada ya kuwa peke yako, maybe unabaki pale uko na Mungu. Sasa unafika mahali mambo yanakosa kufanyika, unaanza kumlaumu Mungu, unamkataa Mungu, unabaki peke yako. So umekataa marafiki, umekataa familia, alafu ndio umekataa Mungu. Sasa unapobaki peke yako, yaani mlokole ndio, umeokoka ndio, lakini umebaki peke yako. Hapo ndio shetani akikuchapa dafrao, unaenda ukiendanga. Hao ndio watu ambao shetani akipata chance anakumaliza mara moja. Anasema huyu haifai akaendelee kuwa hai, maana anaweza akaokoka tena. Anakuchapa, unapata mtu alikuwa tu ako sawa, all of a sudden amepigwa na shock ya stima amekufa. All of a sudden amepata ajali, ameenda, yani kaajali kidogo, gari jaribika, lakini amekufa. Ameshtuka hivyo. All of a sudden amepata na heart attack, ameenda. Kisa na maana ni shetani alimtenga, akamtenga, akamtenga, akibaki peke yake akaona huyu akamnyorosha. Huyu akikata tamaa akaenda. Hivyo tu. Na shetani akumaliza mbio sana, haraka sana. Mungu atusaidie. Lakini kile ambacho najua ni kwamba whatever God allows in my life, he has a purpose, he has a reason for it. You know, at times kuna wakati nimeota ndoto kitu kibaya kifanyika kwa familia yangu. Na nilipoota, in fact nilipoamka nimeshtuka. Mara nyingi Mungu hunionyesha vitu nyingi kwa ndoto hata kabla vitendeke. Kwa hivyo nikaamka nikashtuka kwa sababu najua I don't take my dreams casually, I take them seriously. So nikaamka nikashtuka. Then baada ya kushtuka nikashukuru Mungu kwamba amenionyesha, kwa sababu akishanionyesha amenipa way ya kushughulikia. Na nikaomba, it didn't happen, haikufanyika kwa sababu alinionyesha na tukaomba kuihusu, kwa sababu kama singejua ingefanyika tu na mimi sijui. Kwa hivyo basi Mungu hakuna chochote ambacho anafanya by mistake. Haja kuchagua uwe mchungaji by mistake. Unaweza kufikiria, ai, hii kanisa nimejaribu kuhubiri, nimejaribu, mambo hayaendi vizuri. Wacha nikwambie, it is not by mistake. Ana mpango mzuri nawe, ndiposa basi ameruhusu. Ameruhusu ukae upate hawa watoto kwa sababu anajua una uwezo wa kuwalea. Ameruhusu ufutwe hiyo kazi kwa sababu anajua kuna njia nyingine amekufanyia. Ameruhusu upate hiyo promotion kwa sababu anajua atakupa hekima ya kuweza kustahimili. Ameruhusu. Kwa hivyo usikate tamaa. Usikate tamaa. God never makes a mistake. Mawazo yake si kama yetu, na anatuwazia mema, ana mpango mzuri nasi. Give up not, na usikate tamaa. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. VMM akipenda Victor Mandala. Iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, my personal mobile number iko hapo ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu, waweza wasiliana nami, tuombe pamoja, tutiane moyo, tushukuru Mungu pamoja. Na vile vile pia waweza sema ukuwe baraka kwangu, ni sawa. Feel free, nambari ndio hiyo 0722 24 39 49. Yani 0722 24 39 49. Mara ya mwisho 0722 24 39 49. God bless you. Mimi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala, na kwa yeyote ambaye hajaokoka, mpokee Kristo, jitolee kwa kazi ya Mungu na atakuwezesha kwa hali zote. Labda hujaokoka, utamani kumpokea Kristo na kadhalika, kumrudia Kristo, rudia ombi hili pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, naja kwako asubuhi ya leo, natubu dhambi zote na makosa, naomba unisamehe, unifanye kuwa mwana wako, liandike jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele. Asante kwa kunifilia msalabani, kwa jina la Yesu Kristo naokoka nikiamini. Amen. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye amekupokea sasa hivi. Baba, naomba ukamuongoze kwa kanisa ambalo atakuabudu kwa roho na kweli, na zaidi pia mjaze kwa Roho yako Mtakatifu, mwelekeze kwa njia zake, mpe marafiki wema unapomwondolea wale wa kumpotosha, kwa jina la Yesu Kristo. Hatarudi nyuma tena, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Asante. Mungu akutende wema. Kama umeokoka, rudia tu, unaweza niandikia SMS yako kwa nambari yangu ya simu, niambie tu nimeokoka leo, ama hapa chini ya video hii kuna neno pahali pa comment section, niandikie tu, niambie nimeokoka leo ama nimemrudia Mungu leo, andika pale. Kama ni kwa simu, nambari ya simu unaweza tuma pale ni 0722 24 39 49. Na vile vile pia usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu neno subscribe. Kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo make sure umesubscribe. Click tu pale. In case uambie sign in, ndio uta sign in na Gmail account yako. Copy the link hapa juu, share, weka comment yako pale. Click thumbs up inamaanisha like, alafu click notification bell ndio kuwe notified every other time tunapoweka chochote Katika mtandao huu. God bless you. Mimi hapa ni VMM, nawapenda sana. Bye bye. Na kumbuka kwamba katika yote Mungu hafanyi mistakes. Kuzaliwa kwako was not a mistake, but it was designed to be that way. Usikate tamaa. Amen. Shalom and God bless you. Bye bye.